Mitume wao walijijua kabisa kwamba ni watumwa. 100% walikuwa wanajiita watumwa. Akitokea Petro kule, wenzake wako hapa, wenzake wanasema mtumwa wa Bwana yule anakuja. Akitokea Paulo pale, wenzake wako hapa, wanasema mtumwa wa Bwana yule anakuja. Akitokea Stefano, wenzake wako hapa, wanaambia mtumwa wa Bwana yule anakuja. Nini maana ya mtumwa? Mtu ambaye unaishi kutimiza, kutenda mapenzi ya Bwana wako. Ndio maana ya mtumwa. Ndio maana ya mtumwa. Na ndivyo kanisa lilivyokuwa tangu mwanzo. Miaka ya leo kanisa limehama kwenye utumwa. Na ndio maana hata kazi za Mungu hazifanyiki inavyotakiwa. Kwa sababu tumehama kwenye utumwa. Tumekuwa kama sisi ni mali yetu wenyewe. Sisi ni mali ya mwingine. Warumi sura ya 7 mstari wa 4.
Biblia inasema, kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia torati kwa njia ya mwili wa Kristo,
Aha. Aha.
mpate kuwa mali ya mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda.
Aha. Aha. Tupate kuwa mali ya mwingine. Nani aliyefufuka katika wafu? Nani huyo? Yesu. Ili tumzalie Bwana matunda. Mitume walimzalia Bwana matunda. Hawakuwa na muda wa kupoteza. Hawakuwa na kitu sijui kujihurumia. Hawakuwa. Sasa walijitambua wao ni mali ya mwingine. Huyu ambaye mimi ni mali yake ananitaka nini? Basi. Hayo ndio maisha. Ndio maana Paulo anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo. Hakuishi kwa ajili ya mambo mengine. Je, mawazo yake, akili yako ilikuwa ni kuwaza Bwana wangu anataka nifanye nini? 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 Haijalishi atapata shida, haijalishi ataumia, haijalishi atavunjikiwa na majawazi baharini, haijalishi. Sasa usishangae watu wa namna ile baada ya muda mfupi wakapindua ulimwengu kwa Injili. Walipokuwa wanasema sasa ni kuomba, wanaomba wote kwa moyo mmoja. Walikuwa kitu kimoja. Wakisema ni kufunga, wanafunga wote kwa moyo mmoja, wanaomba wote kwa moyo mmoja, na Mungu anafanya. Leo iko tofauti. Nilikuwa kanisa moja, sijui kama nimesema hizi siku hizi nilizokuwa hapa, nilikuwa kanisa moja. Ikafika siku ya zikafika nyakati za maombi yetu haya ya siku 40. Kila siku jioni walikuwa wanakusanyika kuomba saa 1. Siku ya Jumapili mwisho wa semina, mchungaji akatangaza, kesho Jumapili ile saa 1 yetu hatutarudi tena jioni, ila tutakapomaliza ibada ile mchana saa 7 ile, tukishamaliza semina tutakuwa na risala letu limoja, tunaomba, alafu tukiondoka tunaenda nyumbani moja kwa moja. Katangaza hiyo. Siku ya Jumapili tukawa na semina, tukamaliza semina. Basi nilipomkaribisha mchungaji, nikampa mic mchungaji, na akasema sasa jamani, tunaenda kwenye risala letu limoja lile kama tulivyopatana. Watu wakanyanyuka wakaondoka, tukabaki watu wachache. Mchungaji, sasa jamani, mbona mnaondoka? Watu wanaondoka. Unaweza ukaona hilo kanisa la leo lilivyo. Hawamuogopi mchungaji, hawamuogopi Mungu, wanaondoka. Tukabaki wachache. Tukaomba risali moja, tulipomaliza tukatoka. Kutoka nje, watu walio ambao hawakuingia kwenye maombi wako hapo nje wanapiga soga wamezoga. Sasa huyo mtu kesho mtoto wake akibanwa anamuita Mungu afanye. Kesho likimpata la kumpata anataka muombe Mungu afanye. Na Biblia inasema Mungu wapinga wenye kiburi. Soma waraka wa kwanza wa Petro sura 5 mstari wa 5.
Biblia inasema, vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee. Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Unaona? Kwa hiyo ukishakuwa namna ile, manake wewe unapingana na Mungu.
Neema yako ya Mungu inaondoka kwako. Utakutana na mambo yatakusumbua. Utaita Mungu unaona kama vile asikii. Ukisoma Biblia, akina Paulo akawekwa jela, afu akaimba usiku, akaimba, akaimba, milango ya gereza ikafunguka. Wakati mwingine Petro akawekwa jela, kanisa likakusanyika kama hivi, wakaomba. Kabla hawajatawanyika, malaika ameshaenda kule jela, ameshamtoa Petro, ameshamleta pale. Hebu angalia Mungu huyo walivyokuwa nayo wenzetu. Hawakuwa na Mungu tofauti na sisi, lakini jinsi walivyomchukua Mungu, jinsi walivyotembea naye. Mungu ameweka kuna sehemu yetu, tukisha ikamilisha, Mungu yeye hana shida kukamilisha upande wake. Kosa tunafanya, hatukamilishi upande wetu, tunakwenda zigzag. Alafu tunataka Mungu yeye afanye kama alivyosema. Anafanya kama alivyosema, tukishakaa kama alivyotuagiza. Sasa kanisa la kwanza walijua, kwanza walijielewa kwamba wao ni watumwa. Kanisa la leo limesahau, limetoka kwenye utumwa. Kila mtu anajiona yeye ni mali yake mwenyewe, yani yeye ndiye anajimiliki. Sisi ni mali ya mtu mwingine aliyetoa uhai wake kwa ajili yetu. Huwa nawaambia watu leo tunaishi, lakini nakwambia kama si wokovu, si watu wote hapo wangekuwa hai. Siku zetu zimeongezwa kwa sababu ya kumcha Mungu. Biblia inasema kumcha Mungu kunaongeza siku za mtu. Wachawi wangesha kumaliza, mapepo, majini, mizimu, vingesha kumaliza. Ukijijua hivyo, unajua wewe ni mali ya mtu mwingine. Neema ya wokovu tumepata bure, ulinzi tumepata bure, wokovu tumepata bure, tumeongezea siku za kuishi, ametuondolea magonjwa. Lakini tunavyomchukua sivyo kama walivyomchukua akina Paulo. Wao walikuwa wanaishi kufanya, kutimiza maagizo yake. Mtu akiajiriwa hospitali, akiajiriwa kwenye kiwanda, akiajiriwa, lazima ajue ni mambo gani anatakiwa kuyafanya. Lazima ujue kwamba Mungu amenichagua, ujue mapenzi yake ni nini, hayo yawe kipaumbele. Sio kwamba usifanye kazi, fanya kazi, fanya biashara, fanya kazi vizuri kwenye ajira yako, lakini lazima utafakari mambo yanayohusu Mungu wako, kwa sababu wewe ni mali yake. Amekuokoa kwa kusudi, amekuweka kanisani kwa kusudi, ujue mapenzi yake. Hapo ndipo mitume walipokaa kutimiza mapenzi ya Mungu. Hawakuishi kwa ajili yao wenyewe, walihakikisha wanafanya kazi ya Mungu inavyotakiwa. Hawakuwa na kujihurumia. Mitume wao walijijua kwamba wao ni watumwa. Yaani nafasi bora kwa Mkristo ni pale Mkristo anapojitambua kwamba mimi ni mtumwa, kwa sababu hapo ndipo mnapopatana na Mungu na anakusubiria tu. Takapofika mahali ukajiona wewe ni mtumwa, yani huwezi kusema hapana. Maana mtumwa hawezi kusema hapana kwa bwana wake. Mtumwa huishi maisha ya ndiyo bwana, ndiyo bwana, ndiyo bwana. Mtumwa, picha ya mtumwa, mtumwa ni kama unavyoona mfungwa. Ndio maana Paulo kuna mahali anasema mimi ni mfungwa wa Kristo. Mfungwa huwa anafanya anachotaka bwana jela. Kifika saa 8 wafungwa wanaambiwa kalale, wanalala saa 8 mchana. Sio yali, Bwana jela anasema mlale, mnalala saa 8. Mfungwa anafanya anachoambiwa. Hawezi akauji wala akasema hapana, hii kazi sijui. Wakiamka asubuhi anaambiwa nyie mnaenda kupasua mawe, nyie mnaenda kuchanja kuni, nyie mnaenda kuchimba mitaro mahali, hakuna mtu, mfungwa haoji. Kwa hiyo unaposikia Paulo anasema mimi mfungwa wa Kristo, Manake alikuwa anafanya kila ambacho Kristo anataka afanye kwa gharama zozote. Kanisa limetoka hapo. Unaona, anakuambia watu wanaambiwa kufunga, wanaambiwa kuomba, tena kuomba saa moja, tena ni mapatano, tena ni kanisa lote. Watu wanatoka nje. Mtu anamnaye usitegemee Mungu atatembea naye. Anasema naye niheshimu nami nitamheshimu, naye nidharau nami nitamhesabu kwa si kitu. Kwa hiyo kanisa tunatakiwa turudi kwenye kujitambua kwamba sisi ni watumwa